Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na hutuba fupi kama kiongozi wa taasisi hii mpya ya Rashaad, ili lengo la mwisho kabisa ni kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye tulimwalika kuja kutuwekea jiwe la msingi la madarasa na msikiti wetu. Lakini kabla ya hapo ndio nasema kwamba kuna tamko fulani kama tumtolee njia ya yale ambayo atakayokuja kuzungumza insha Allah. Bila kupoteza wakati, naanza kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kwanza kama kiongozi mkuu wa taasisi hii kutoa shukrani. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwanza kwa wageni wetu wote, ili kwa wanachama wa Rashaad Islamic Group waliohudhuria, tatu kwa mashehe na waalimu wote wa Rashaad Islamic Group waliofanikisha misafara ya kufika hapa. Nne, shukrani za pekee ziende kwa samahatu mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi kwa kuitika wito wetu na kuja kutufanyia kazi hii adhim ya uwekaji wa jiwe la msingi la madrasa, msikiti, vyumba vya madrasa na bweni la kulalia wanafunzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri na amwepushe na kila la shari, hasa shari za wale wenye roho mbaya za hasadi wanaomsumbua sumbua katika huu wadhifa wa Mungu waliomjalia. Tena shukrani kwa rais wa nchi yetu Mheshimiwa Magufuli kwa mema mengi aliyowatendea wananchi wake, hususan katika tukio la juzi juzi la maradhi ya corona. Sote tulishuhudia alivyopambana kijasiri na mataifa makubwa yenye nguvu mpaka akatuwezesha kufanya ibada zetu kama kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kufunga misikiti. Nadhani nyote mlishuhudia hilo, au sio?
Ndio.
Sijui wenzangu mngalimpa asilimia ngapi kwa kazi hii nyie, lakini mimi na uongozi mzima wa taasisi hii ya Rashaad Islamic Group tumempa asilimia 117. Mbona mwacheka kabla hamjafahamu maana ya 17? Tumempa asilimia 117. Asilimia huwa ni 100 ndio zimetimu, sio? Ambao maanake katika kule wale wasomaji kuna jayidu, kuna jayidun jidda, kuna mumtaz, sio? Ukianzia chini kidogo kwanza panaanza fair, fair, unakuja good, unakuja very good, alafu unakuja excellent, sio hivyo? Sasa huyu tunampa mumtaz, yani excellent, lakini ya 117. Hii 17 ni ya Rashaad kwa kuwepo hapa barabara ya 17.
Ala. Sallallahu alayhi.
Unguruma mwanamume, unguruma. Wakati wako huu bwana.
Kwa Hiyo tukisema 117, ile 17 ni ya Rashaad. Asili 100, lakini ni 117. Na ukifika wakati tujitokezeni kwenda kupiga kura na tumpeni kura nyingi huyu rais ili arudi tena kuja kutuongoza. Hii ndio katika jumla ya nasaha zetu sisi tunazoa nasihi wenzetu, waumini wetu, wafuasi wetu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ablagha sultanan hajata man la yastati'u iblaghaha thabata Allahu qadamaihi ala sirat yawm al-qiyamah. Tunasema yote anamfikishia mfalme haja ya mtu ambaye kwamba hawezi kuifikisha haja yake, Mungu anaithibitisha miguu yake, ataithibitisha miguu yake kwenye sirati siku ya Kiyama. Sasa ndo tumesema hivyo kwamba huyo rais tumtakia kila la kheri, na twapenda, tutaeleza hapo mbele kidogo, twapenda kwamba tufanye kila namna. Rais si rais wa wananchi, Rashaad si katika jumla hawa wananchi, twamtaka afike hapa, sio? Kitu haya tutaona hapo mbele kidogo. Sasa tunaendelea kusema Sheikh Suleiman Mbwana alipata ujira na anaendelea kupata ujira sawa sawa na wenzake kina Sheikh Muhammad Ayubu na wenzao kadhaa wakati waliposhirikiana kuanzisha TAMTA au Tanganyika Muslim Teachers Association. Alipata ujira na anaendelea kupata ujira. Sheikh Suleiman Mbwana aliondoka TAMTA yeye pamoja na wafuasi wachache wakaanzisha Zahrau. Mwanafunzi mkuu na mkufunzi katika kuwafundisha wenzangu wote ilikuwa ni mimi hapo. Sheikh Suleiman Mbwana aliendesha Zahrau kwa muda mfupi akapata maradhi. Kutoka wakati huo alinikabidhi mimi uongozi na usomeshaji wa wanafunzi wote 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 wa Islam. Unanielewa?
Kuelewa.
Sheikh Suleiman Mbwana ambaye ni baba yangu, alikuwa ni baba yangu na ni baba yangu, elimu yake yote alinisomesha mimi baada ya kaka yangu aliyejulikana kwa jina la Mbwana kukaidi baadhi ya miongozo ya mzee wake. Kwa hiyo akawa sasa mimi ndiye niliokuwa naye na kufuata maadili yake mpaka akanikabidhi shughuli hizi. Mimi nimeongoza Zahrau kwa takriban miaka 40, na yote yanayoonekana pale yamefanywa na uongozi na sera zangu mimi. Labda nyie watu wa mbali, lakini walio hapa karibu mjini hapa wote wanafahamu hili. Kumetokea mtafaruku, imenilazimu kuondoka na nimeanzisha Rashaad. Taasisi ya Rashaad pamoja na wafuasi na waalimu wengi waliojua fukufuku zilizokuwepo, ndio hao ambao kwamba tumeanzisha taasisi hii. Sasa ninawaomba waumini, wahisani na matajiri wenye mioyo waitolee macho Rashaad kwa hali na mali kama walivyosaidia taasisi hizo nilizozitaja hapo juu. Kwa hiyo endeleeni kuwekeza amali zenu za akhera kwa kuisaidia Rashaad. Rais Magufuli ni mtu mkarimu sana. Sasa naomba kwamba fanyeni kila juhudi nyie, kullukum raa, maana Mtume anasema kila mtu katika nyinyi ni mchunga na ni mas'ulu na raiyati. Sasa mimi au pengine sisi hapa tunakuwa na uzito tuweze kumpata rais. Nyinyi fanyeni kila namna, sisi twamtaka rais aje atusaidie hapa. Sawa jamani?
Ndio.
Unaweza kuona watu wengine waweza kumuona haya ukasema wamdharau, lakini pengine huwa wala hapigi hodi kwa rais. Ndio nawaambia, na kila mmoja ni mchunga katika nyinyi. Sasa nawaambia kwamba Sisi tuna haja na urais, maana huyu kwanza ni mkarimu sana huyu bwana. Rais wetu ni mkarimu sana. Sasa afike hapa ajasaidie. Na mahitaji makubwa hapa sana. Kama Sheikh Suleiman Mbwana alinisomesha mimi na akanikabidhi kuwasomesha wote waliokuwa chini yangu, si aibu, si aibu wala si fedheha, bali ni fahari kwa yoyote anayejinasibisha na elimu ya Zaharau kusema mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad Suleiman ambaye kwa sasa ni muridi wa Rashaad Islamic Group. Kwa hiyo labda uwe hukusoma Zaharau, na ikiwa unadai kusoma Zaharau basi lazima uwe umesoma kwangu. Hapa pana kiasi cha fani za kimantiki kidogo hapa, lakini wakati hautoshi. Yani ukichukulia kulu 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 au kulu kulu la hapa unapata jawabu la ukweli huo ninaozungumzia hapa. Ama kuhusu kwa nini imelazimika kuanzishwa Rashaad Islamic Group, kwa nini? Kuna kitabu kizima cha historia kinatayarishwa na walimu wa Rashaad Islamic Group. Labda mtakaokuja mtakuja kukiona katika sherehe za Rashaad Day hapo Shaaban insha Allah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa wa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat.
Allah. أصابه إصار فيه نار فاحترقت.
Maswali yauliza Mungu, awe apenda mmoja wenu kuwa awe na shamba la mitende la mizabibu, au kwa hivi sasa labda na shamba la mikorosho, la mikarafuu, la nini ghali ghali hivyo, kama vitu gani, mahindi, mpunga na kadhalika. Tajri min tahtiha al-anhar, tena pita mito pale chini yake. Lahu fiha min kulli thamarati, kawa ana humo katika shamba hilo kila aina za matunda. Wa asabahu al-kibar, ukampata utu uzima. Walahu dhurriyatun dhuafa, na huku ana hudhuria wanyonge. Fa asabaha insaru, Mungu uliza sema apenda mtu kwamba shamba hilo likapatwa na upepo mkali ambao una moto, fihi narun fahtarakat, likaungua. Yuko mtu apenda namna hiyo, umeshalima shamba limeshaimarika na nini, kisha likaunguzwa na moto. Kuna mmoja hapendi hivyo. Sasa mpaka mtu ikawa basi shamba basi naliwe potelea mbali. Si lazima kwa kitu kikubwa, si lazima kwa sababu kubwa, si lazima kwa vituko vikubwa, si lazima kwa kubwa kubwa kubwa. Haya basi, ngojeni niwape homework kidogo kwanza. Katika al-athar, maneno ya masahaba sema rijalu arba'a, rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Kuna mtu ajua na ajua kwa mimi najua, dhalika alimu fatabinuhu, huyo ni mwanachuoni asema, au ni mjuzi au ana ilmu, ajua huyo mfuateni, yeye ajua na ajua kwamba mimi najua. Alafu mwingine asema rajulun yadri wala yadri annahu yadri, mtu ajua lakini mwenyewe hajui pia kwamba ajua. Ni naibu faiqidhuhu, huyo amelala, mwamsheni huyo, sio? Watatu ni rajulu la yadri, mtu ambaye hajui lakini wayadri annahu la yadri, anajua kwamba mimi sijui. Kwa hiyo huyo ni mustarshidu farshiduhu, huyo ni mtu atafuta uongofu au atafuta kuelekezwa, mwelekezeni huyo. Wanne rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, Yeye hajui na hajui pia kwamba mimi sijui, ajifanya ajua maanake. Sasa huyo asema ni jahilu farfidhuhu, ni jitu pumbavu hilo, liacheni nalo. Hebu wewe hujui, alafu ajifanya wajua. Sasa huyo mtu mjinga, farfidhuhu, mwacheni huyo. Sasa hiyo homework kila mmoja hebu aende akafanye calculation, ajiangalie ni mmoja yuko wapi katika watu wanne hao. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri.
لا يدري أنه لا يدري.
Sasa jiangalie wewe uko wapi? Sasa siku zote bwana nasema watu ujinga, kila mtu anaweza kuwa mjinga, mtu yote. Mimi pia naweza kuwa mjinga, na wewe na mwingine na mwingine. Hii si ajabu, ni jambo la kawaida kabisa, sababu hata mitume Mungu amewasifia kwamba wala takun minal jahilin, wewe usije kuwa kati wa wapumbavu na nini. Mitume kadhaa imeambiwa ujinga huo ni kitu cha kawaida, lakini mtume asema aljahlul jahil ajhalul jahil, mjinga sana wa watu wajinga, man baa akhiratahu lidunya ghairi, ni mtu auza akhira yake kwa sababu ya dunia mtu mwingine.
لدنيا غيره.
Huyo ni mpumbavu sana, jinga katika wajinga. Maana afadhali uuze akhira yako kwa dunia yako, sio? Na mifano kila mara utaipiga piga hapa na sehemu nakwenda sana, lakini yani mambo mengi. Wewe kama kunywa tembo si ni starehe wenyewe, wale wanaokunywa wanavyosema eh? Sasa unywe wewe ukastarehe wewe ni vibaya, sio kama, lakini hiyo haijambo. Lakini wamshakizia mtu ende akastarehe yeye akanywe yeye tembo, wewe wapata dhambi kwamba wewe umemshakizia katika kumpa hilo. Sasa wewe ni ajhalul jahil, mjinga sana wajinga. Maana afadhali ungelikuwa hiyo starehe hiyo upate wewe. Umenipata sijui? Kwa hiyo kila mara tujichekini, mtu asiwe katika watu wa ajhalul jahilina wale. Mtu afadhali kuwa jahili tu, lakini sio ajhalul jahilin. Sawa. Haya, lakini kubwa ni ile homework ndio hapa ile mkaiangalie katika wale watu, wewe uko fungu gani katika wale watu, maana lazima utakuwa mmoja hapo katika hao. Wassalamu alaikum.
Salama.
Sasa namkaribisha mgeni wetu rasmi ili atupe machache alionayo insha Allah, muombea tawfiki inshallah. Karibu Sheikh kwa niaba ya Mufti.